Bwana apewe sifa. Nataka kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina yangu ni yale yale, Pastor Joyce Njeri wa George, na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nikujua ya kwamba hakukuwa lazima ati ningeonekana siku ya leo. Nani alikuwa, ilikuwa must uketi hapo ukue siku ya leo, hakuna aliyejua. Kwa hivyo ninasikia moyo wangu una furaha na kusikia sana kunyenyekea mbele zake Mungu. Yule aliamua, hata kama wengi wameenda, watu wa rika yangu wameenda, watoto wachanga wameenda, hata wengine hawakuwa wanajua, wameanza kuendea wakiwa matumbo za mama zao. Wanapewa sifa, watatolewa wakiwa hana pumzi katika tumbo za mama zao, na wewe uko na afya, na wewe uliamshwa. Nasikia kunyenyekea na kutetemeka nikiwa mbele zake Mungu aliyeona ni vyema mimi na wewe tupate uzima wa siku ya leo. Kwa hivyo nasikia moyo wangu kujitia nguvu, na ili niweze kumfurahisha. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote nataka kuwakaribisha kwa ibada ya siku ya leo kirasmi, ibada ya kupakuliwa menu, vyakula, ujisikie uko mahala pana stahili wakati unaofaa. Wewe umependezwa, Mungu amependezwa na wewe sana, kukuona, kusikia sauti yako, kuona ukitembea. Mungu anapendezwa na wewe, ndiposa akakupa hayo mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukifanya jambo lolote, jivune kwa sababu ya Mungu. Yule ameweza kugharimika kiasi hicho katika jina la Yesu. Nataka kusema hata sina maneno ya kusema ni asante. Ningeomba pasta wetu atuambie kama alilalia ile duvet. Sitaki kumsemea.
Haleluya. Haleluya. Sijui nianze wapi, ni kwa sababu kama mchungaji alikuwa anauliza mtatoka lini. Ni kwa sababu nilipoenda kubadilisha angalau kashati nilikuta tayari amepangua kitanda inatandikwa tena. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka kusema kwa uhakika ati hata leo kuamka ni vile tu nasikia ati Mungu ananiita niende kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Otherwise nilikuwa naona kama ingekuwa mlikuwa mmekuja siku nyingine inayofuata, si siku ya kuja hapa, nafikiria ningeamka saa 4. Si Bwana awabariki sana. Pia chai, hata niliambia watoto wangu jana jioni, hebu angalieni kile nimeletewa na Asha. Kuanzia leo imesemekana nikinywa uji, nikinywa chai, mimi nakunywa CFF. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe na mbarikiwe zaidi.
Amen, amen, amen. Hivyo ndivyo kulivyo. Hata saa zile Mama Travis alirudi, kitu ya kwanza ni kukuja na maduvet na kukuja na vikombe na kumuonyesha pahali alikuwa na yeye alikuwa anaenda kushughulikia mambo zingine, lakini nikamwambia yetu ilikuwa ya kufana. Bwana apewe sifa. Tunataka kuwashukuru sana, nikisema ya kwamba nyinyi mtatenda makuu, nyinyi mtatenda mambo makubwa, nyinyi mtafanya mambo haitaeleweka ni kina nani, katika jina la Yesu. Hiyo ni mwanzo, mwanzo ulikuwa juu zaidi. Bwana apewe sifa. Hakika mlifurahisha mioyo yetu. Tuliona ya kwamba I wish mchana unafurutagwa. Tungeanzana na nyinyi 6 tukianza kutoa masufuria nje tupike ili tushughulikie huko sisi wote, kila mtu akiwa area yake hivyo. Lakini sasa mambo inawezekana, mambo tutafanya pamoja, na ninajua ya kwamba vile mmeanza na hiyo speed itaenda zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Nasema mbarikiwe sana, Na Mungu awatende mema, ni kwa sababu umefanya mambo. Hata area yangu wakashangaa. Pahali tulikuwa tu, Mugambi atawaambia, kwa sababu kuna pahali tuliingia na Mugambi the next house, na wakashangaa kusikia ni watu wa kanisa. Dakika ile tu tulianza hapa, lakini kuna watu wanaweza kujipanga na kwenda kuona mshirika wa pasta wao. Mungu awabariki, awatende mema. Jehova awashughulikie. Ni kwa sababu hivyo neno la Mungu siku ya leo ni neno, ujumbe wetu ni kusema, inasema ya kwamba faida ya kutii. Bwana apewe sifa. Faida ya kutii, faida ya ile mambo mlifanya, ni kwa sababu ni faida ya mambo imeandikwa katika Biblia, mfanye lile na mkatii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutii hivyo kuna baraka, na tutaona katika nyumba ya neno la Mungu ya kwamba baraka kutii kuna faida gani? Ama ni msumbuliwe na pastor, mnaenda pastor, mnaenda kumwona na hakuna kitu. Neno la Mungu limepanga mambo ya kwamba kutii kwako, jinsi mlivyofanya na mengi mnafanya, hasa kutii neno la Mungu lina baraka yake. Bwana apewe sifa. Siku ya leo tutaona mambo tu ya kutii, faida ya kutii neno la Mungu, faida ya mtu kuwa mtiifu, faida ya mtoto kuwa mtiifu. Mungu anasema nini kuhusu yeyote aliye mtiifu? Anataka tuone neno la Mungu ni verses nyingi, lakini hizi zote na kuomba uandike, ndiposa wakati wowote utajua kutii. Kutii kutakusaidia namna gani? Bwana apewe sifa. Na kwa sababu nyinyi mlichukua hatua moja ya kutii, sasa uone chenye utapata. Mshahara ni mgani? Ndiposa utakapokuwa ukiomba utaclaim your salary. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tayari ulitenda na utatenda. Ukiendelea kutenda utaona faida ile umeahidiwa katika jina la Yesu. Na ndiposa hata wakati unaomba unaweza kuambia Mungu, tayari nimefanya kulingana na mausia yako katika jina la Yesu. Wacha tuone katika Psalms, Zaburi 7 mstari wa 10. Kuwa tayari na kalamu juu ni nyingi, ili uweze kuona ile faida ulipata na ile faida utakuwa ukipata wakati utaendelea na kutii yale Mungu amesema. Mstari wa 10. Psalm 7 mstari wa 10. Ngao langu ni Mungu aliye juu sana, awaokoae wanyofu wa moyo. Bwana apewe sifa. Ngao yangu ni Mungu, your protection ni Mungu. Mungu ni yeye anakulinda wakati unatii. Mungu anakulinda katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu yule tunaamini, yeye ndiyo anakulinda katika maisha yako. Kwa hivyo unapotii, neno la Mungu linasema kuna nini? Kuhifadhiwa, kulindwa. Neno nzuri ni kulindwa. Unapotii, Mungu anahakikisha na yeye Shughuli zako zote, mitego shetani kama ameziweka this side, na yeye anakupeleka njia nyingine, hautapatana na maovu hiyo ya shetani katika jina la Yesu. Jambo lingine ni katika Psalms 33. Psalms 33 verse 18. Verse 33 verse 18. Lakini macho ya Bwana yako kwa wale wamchao, kwa wale tumaini lao liko katika upendo wake usio na kikomo. Bwana apewe sifa. Macho yake Mungu, wale wanaomtii Mungu, macho yao inakaa inawaangalia. Inawaangalia kwa nini? Hutapata shida, kwa sababu kabla upate jambo lolote la kukutatiza, kwa sababu macho ya Mungu iko juu yako kila wakati, wewe hutapata shida. Ni kwa sababu ya kutii kwako. Macho ya Mungu kutoka sasa na kuendelea itakuwa juu yako kila wakati katika jina la Yesu. Sikia ya kwamba kutii utaweka maanani, ni kwa sababu kuna faida moja, Mungu atakulinda. Nyingine, macho ya Bwana haitatoka kwako utembeapo usiku, utembeapo mchana, wakati maadui zako zinakuandalia, kwa sababu macho ya Mungu haitatoka kwako. Ataiona na anajua maandalizi, lakini atachukua, atakuinua. Watakapokuja watakukosa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anapokutazama kila wakati, yeye atakushughulikia pamoja na jamii yako. Ni kwa sababu umekuwa mtiifu. Aliuliza Abrahamu, ako wapi yule mtu wangu anayeniamini, yule mtu wangu? Hebu na Mungu akuite mtu wake, yule jicho lake halikosi juu yake. Bwana apewe sifa. Yule Mungu wetu, mtu wake anayetii amri zake, anayetii maagizo yake, yeye huwa anamlinda. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya kutii yako. Hujui siku ya leo ndiposa Mungu akakulinda. Usiku wa manane kungekuwa na hasara maishani mwako, lakini Mungu akakulinda. Akawapea confusion, wakaenda na njia saba. Walikuwa wakuja na njia moja, lakini Mungu akawarudisha na njia saba. Hakuna kitu ungefanya isipokuwa ni kulindwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya utiifu wako. Bwana apewe sifa. Jambo lingine ni katika Psalms bado 37, katika tu kitabu ya Zaburi, Psalms 37, Psalms 37, 18 to 20. Bwana anazifahamu siku za unyofu na urithi wao utadumu milele. Bwana apewe sifa. Na urithi wao utadumu milele. Haleluya. Hapa tunaona kwamba Bwana anazifahamu siku za unyofu. Unyofu, wakati wako wa dhiki, wakati wako wa shida, Mungu ana take care of you, anaona ya kwamba kila wakati anahusika kwa sababu ya uovu ule ungeweza kukupata. Bado ni hali tu kama ya kukulinda, ya kwamba bado yeye anazingatia wewe kuwa mahala pazuri kila wakati, lakini uovu utaangamia. Adui za Bwana watakuwa kama uzuri wa mashamba, watatoweka kama moshi. Hata maadui zako utakapokuwa unatii, hata maadui zako hawatapatikana katika maishani mwako, katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunapewa agizo katika Yeremia 7:23. Yeremia 7:23 unapewa amri ya kwamba, lakini niliwapa amri hii nikisema, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazowaamuru, ili mpate kufanikiwa. Bwana apewe sifa. Hii ni hali ya kutii, na hii si kupembelezwa ama si kuulizwa kama unataka ama hutaki. Hii ni amri ya kuambiwa kutii ni lazima, si option ati unaweza kutii neno la Mungu ama usitii. Bwana apewe sifa. Kutii neno la Mungu ni lazima, na ndiposa katika Psalms hii 7 mstari wa 23 unasema, lakini niliwapa amri hii nikisema, nitiini mimi, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Enendeni katika njia zote ninazowaamuru, ili mpate kufanikiwa. Ukitaka kubarikiwa, enenda na zile njia Mungu amekwambia uzitii katika jina la Yesu. Lakini kama hutatii haya mambo, kama vile pastor alisema ya kwamba katika kanisa letu upendo ndio unazingatiwa. Bwana apewe sifa. Upendo wa mmoja na mwingine, mmoja, upendo wa mtoto mdogo mpaka yule mkubwa, watu hali ya kupendana na kuwa na umoja. Na kwa sababu hilo ni neno la Mungu, tusipoitii, nione ninakupenda, nione wewe umetosha kuniambia hapa sienendi vizuri, muda mwingine na mwingine, tusipotii hakika hatutaweza kuendanisha na Mungu wetu. Na kwanza ile amri tulipewa hatutakuwa tumeitimiza. Kwa hivyo ni heri tuone ya kwamba vile Biblia inatuambia, wacheni tufanye hivyo. Hiyo ndio kutii Mungu wetu anasema. Bwana apewe sifa. Kutii neno la Mungu vile linasema. Lakini ukiona unaghairi neno la Mungu, halisemi farakano, halisemi kutosameheana, halisemi hivi, na wewe unazingatia lile, jua ya kwamba ile amri kutii, na kutii hata kama ni uchungu aje, utatii katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona tumepewa amri ya kusema ya kwamba tutii kila jambo Mungu wetu amesema. Tusiibe, tusiue. Tukasema kuua ni kwa njia nyingi, hatuna vishoka ama stamina ya kuua, lakini unaweza kuwa wewe Ni muuaji sugu. Bwana apewe sifa. Kuua roho za watu zinakuwa frati zote, hata mtu hawezi kuinua kichwa akamuomba Mungu, kwa sababu ulimweka mshale ukamuweka, ikaingia kwa roho akakufa. Na wewe utashindwa, wewe ni muuaji kiasi gani? Wewe hujawahi huwa hata kuku unatafuta mtu akukuchinjia. Bwana apewe sifa. Hutaki kuona damu ikimwagika, lakini zile damu umemwaga za kiroho haziwezi, zinaweza kujaza drum ya damu ile wewe peke yako umefanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Isikuwe hivyo kwetu, isikuwe hivyo kwa wana CFF Elementaita, isikuwe hivyo wale wameoshwa na damu ya Yesu, wale wamegharamiwa kiasi hicho, wasikuwe wauaji. Wacha tuwe wale watu wanaambiwa tunafunga vidonda. Katika Isaia inasema unakuta mwenzako unamfunga kidonda. Kidonda si hiki kinaonekana, ni vidonda za kiroho, ya kwamba utanikuta nimeumia, ni majeraha niliyapata, ninapitia, lakini utaniambia dada yangu, ndugu yangu, hayo yote yatapita. Kuna Mungu mbinguni. Katika hii shida utapita, katika hii maombi tutaomba, hali zetu zako zitabadilisha. Unafunga yule kidonda, anaanza kuamka, anaanza kutosikia uchungu, anaanza kuona vyema. Bwana apewe sifa. Tuwe watu kama hao. Ukikuta kiwete, kiwete si ya physical, lakini kuna kiwete ya moyo. Sikia ya kwamba utachukua plasta umfunge, umfunge, umfunge mpaka ule mguu ukasimama na akaweza kutembea. Kiwete cha aina gani? Utaona sijakamilika na sijielewi, ni jambo fulani ninafanya na ukumbavu, lakini vile utanielekeza, hakika utanifunga ule mguu, utanifunga ule mkono, na ukaweza kuunyosha vizuri, upapase, ufunge vizuri na uweze kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Na kesho sitaitwa kiwete. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sasa nitakamilika kusimama na miguu miwili. Bwana apewe sifa. Hebu chukua watu kama hao, watakuta viwete, watakutana na wagonjwa, watii neno la Mungu, wawafunge vidonda, lakini si kukwaruza. Ilikuwa inaenda kupona, inaenda inararuriwa, inaanza kutiririka damu. Bwana apewe sifa. Sisi hatutakuwa aina hiyo. Sisi tutakuwa tukiangalia vizuri vidonda ziko wapi, walijeruhiwa na huko, lakini sio hapa. Ni wanakimbilia hapa wakiwa na majeraha. Tuko tayari kufunga emergency cases, tunafunga, tunawakumbatia, tunawaongelesha na maneno matamu. Wewe huwezi. Bwana apewe sifa. Hata tukiona huyo mtu hakika ako chini sana, hakika kabla hata afike stia moja anataka kazi kubwa sana. Ni kwa sababu pahali amekuwa alikuwa na chofyo kwa pombe. Bwana apewe sifa. Asubuhi na mapema ni kama kubatizwa, ni kama alikuwa anaingia kwa dramu za pombe kila wakati. Na kwa hivyo kuna kazi ngumu ile tutafanya, na ili tuone yule mtu hakika ameoshwa, ametakazwa, amejielewa, amejijua. Bwana apewe sifa. Na ili Mungu wetu akafurahi. Hiyo ndio kazi tumeitiwa, kutii neno la Mungu, kutii. Sisi hatutaua, sisi tutabariki, sisi tutafunga vidonda katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutaona neno la Mungu katika Isaia 40, Isaia, ni kwa sababu tumepewa amri ya kutii. Tuone Faida yake ni katika Isaia 1 mstari wa 19. Isaia 1 mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana apewe sifa. Hey. Bwana ainuliwe. Kama tutatii, tutakula wema wa nchi. Bwana apewe sifa. Lakini kama hatutatii, isikuwa tutakuwa moja ya wale wataona vyakula wema wa nchi, lakini kuila ni balaa. Ni kwa sababu utakatazwa zote na daktari. Wema wa nchi hautapatana nao. Wacha tutimize maagizo haya. Wale hawatamtii hawatakula wema wa nchi. Hauta celebrate, hautafurahia Bwana maisha ya nchi hii. Kuna kusherehekea hata hii maisha ya nchi hii ukiwa na Yesu. Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu, mama ndani ya Yesu waburudika, wamama ndani ya Yesu waburudika, niko ndani naburudika. Hakuzuia wazee ndani ya Yesu waburudika, wazee ndani ya Yesu waburudika, niko ndani ya Yesu mimi naburudika, niko ndani ya Yesu na ya kuongea na Bwana ninasikia vizuri nikifurahia wema wa dunia hii ni kwa sababu ya kutii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutii kwetu ni kwa maana iliyotegwathika wakati hutatii, ijua ya kwamba hata wema wa nchi unasema hata hiyo sitaki kuila, hata hiyo sitaki, hata haina faida. Bwana apewe sifa. Wacha tuzingatie hayo mambo tunaambiwa, tutaweza kuipata. Ati hata hapa duniani utakula wema wa nchi, matunda ma thĩ ĩno nĩ tũkũmarĩa. Bwana apewe sifa. Tutapewa miaka ya kujienjoy. Bwana apewe sifa, wewe na familia yako. Hatutakatiwa mamiaka kwa sababu ya kutotii. Hatutatupiwa maradhi kwa sababu ya kutotii, na ili tusipate wema wa nchi yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujihadhari, chochote unachosikia neno la Mungu linasema, utiifu wowote, wacha usikie ya kwamba utaufanya, ni kwa sababu utakula wema wa nchi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tuone ya kwamba hata kama ni watoto wetu tunazingatia watutii sana. Bwana apewe sifa. Tunazingatia watoto wetu watutii. Hebu ona naye baba anasema aje, amekuamuru wewe umtii. Umtii na njia gani? Wewe na yeye mna uhusiano mgani? Wewe amekuokoa na amekupa torati iliyoko katika Biblia unaoamuka na kuisoma. Leo anasema hivi, anasema hivi, ametukanya hivi. Sasa huyo mtoto ukiona anafanya lile jambo, hebu tu imagine, hebu tuweke hapo na baba yako wa mbinguni, na wewe kila wakati ni kutomtii. Unasikia kuna ushirika wa wake na watu wake. Hiyo siku hata urecognize ni siku gani, hata hujui. Ukisikia kuna maombi ya Mungu na watu wake, hata hiyo haina maana. Hata ukisikia ni Sunday, ni bahati nasibu. Bwana apewe sifa. Na ni wakati Mungu yule baba yetu amesema siku 6 amekupea nafasi ukafanya Kumtii akisema leo ni siku ya sabato yangu. Hebu mtazame Baba vile ameketi mahala. Huyu Mungu wetu ako hapa katika madhabahu na kukungoja wewe uje katika nyumba yake, lakini umesema niko na safari. Ile ulipanga siku ya sabato ilikuja kabla hiyo shughuli, na kwa hivyo ukaonelea hapa iko sabato na iko mahali pangu. Hii shughuli yangu ni very important. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba kwa sababu sisi si 100%, tupunguze mambo ya kutotii, hasa yale Mungu anasema, hasa siku ya Sabato ameitenga, hasa masaa yake. Tumpe masaa katika zile ametupea, na ili tuone ya kwamba tunashughulikia mambo zake. Mzazi yeyote anapofurahi anaanzia mtoto wake mambo mazuri. Kama sasa wazazi wamepanga mambo ya watoto wao, hawataki mchezo, na ndiposa wanashughulikia hao watoto wao na moyo wao wote. Hata mzazi na yeye anasikia, hata enda kwa Mungu wake ashughulikie hao watoto wake, angalau apate nguo ya Christmas. Saizi tukikuja tumeona gari zimejaa mizigo zikienda market, biashara asubuhi wameamushwa, lakini destiny ni pale katika eneo ya kutafuta pesa. Pesa hizi hazitoshi, pesa hizi zinatusumbua kila wakati, pesa hizi hatutosheki, lakini unaamua kufuatana nazo kiasi ya kwamba unamkatili Mungu, kiasi ya kwamba unamweka aside. Weka hapo huo Mungu nitafute pesa, weka hapo Roho Mtakatifu, mimi niende nitafute pesa. Na hali kama vile tuliambia na pasta wetu Virginia Ruhara hapa, hata wakati utapumzika hakuna pahali pia shamba yako itakuwa next to you, magari zako zitakuwa, vitu za huyo mtu ameng'ang'ana kutafuta pesa ziwekwe hapa, kila mtu aone vile umekuwa na shughuli nzuri sana. Haitakuwa hivyo. Kwa hivyo kwanza, let us tutafute ufalme wa Mungu kwanza, ili mengine tupewa baadaye. Na Mungu hakika akichunguza mioyo yetu, aone sisi wote tunakimbia kwenda fellowship. Uliacha kulisha ng'ombe zako, kaeni hapo that minutes, ninakuja kunyweni hiyo maji, ninakuja niende katika kusali, niende katika kusikia neno la Mungu tukiwa na wenzetu, na ili niweze kurudi nikufanyie jambo lile. Mungu wangu ndio wa kwanza, na kwa hivyo Mungu atatusaidia. Jambo lingine ndio tumeona tutakula matunda ya dunia tutakapotii. Tuone mstari John 14 mstari wa 23. John chapter 14 mstari wa 23. Yesu akamjibu, mtu yeyote akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao yetu kwake. Bwana apewe sifa. Yeyote anayempenda Mungu atamtii, naye wataamua yeye Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Roho Mtakatifu, wataamua watakuwa na makao ndani ya moyo wako. Katika maisha yako mtakuwa partnership ya kuamka asubuhi pamoja, ya kutembea mchana pamoja, jioni kuingia pamoja.
Tambua maisha yako na jamii yako kwa kiasi, si atakupa Mungu shamba ya Daramea nusu yake, atashughulikia kishamba pahali. Ni kwa sababu amefanya makao yenu na yeye, ati mnatembea na yeye, anakusikiza, anakutambua. Kwa hivyo maisha yako lazima iwe tofauti. Sasa tuachane na ya dunia. Na wewe ukiamua kutii Mungu, maisha yako vile Mungu anasema ati wao watashikana. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na waje kwako, watafute makao, wapate viketi kuishi. Hey, makao ni pahali ya kuishi kila wakati na kila muda mrefu mpaka utoke dunia hii ukiishi na wao, ukiamuka muko na wao, ukiketi muko na wao, wamepata makao pahali ya kuishi. Naomba kusikuwe kati yetu kuna mtu Mungu hajapata makao ndani ya maisha yake, ndani ya maisha yake ya dunia hii. Haujamtambua ukampea nafasi, have a seat, feel at home, relax, enjoy. Tunaweza kukushughulikia. Bwana apewe sifa. Wacha tuamue kwa kabisa ya kwamba ni Yesu tunataka, hatutaki miungu miwili. Neno inasema you cannot serve two masters. Bwana apewe sifa. You cannot serve two masters. Utaserve mmoja, na ili upate mshahara ya mmoja, hao wote huwezi unapoamua kuserve shetani, Mungu anaondoa. Bwana apewe sifa. Ujue hamuko pamoja na yeye. Wakati Mungu hatapata makao ndani yako, hakika ujue ya kwamba mwenye anakushughulikia ni muovu shetani, na mipango yake sio mizuri, na mwisho wake ni moto wa milele na milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tutii neno la Mungu kila wakati, kila dakika, na ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Hebu tusome neno katika First Samuel. First Samuel 15 verse 22. Ninawapa haya mambo yote ni kwa sababu kuna mambo inatakaga kupeperushwa vizuri, na ili usiwe confused, na ili wakati unafanya jambo fulani ujue unamtii shetani ama unamtii Mungu, unapelekana na Mungu ama upelekani na Mungu. Ni kwa sababu hayo yote yanawezekana. That is First Samuel 15 verse 22. Lakini Samueli akajibu, je, Bwana unafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama ile kutii sauti ya Bwana? Tuelewane hapo. Huyu ni Samueli nauliza. Lakini Samueli akajibu, je, Bwana unafurahia sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kutii sauti yako? Kutii sauti yako. Kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu, nako kusikia ni bora kuliko mafuta ya kondoo dume. Bwana apewe sifa. Dhabihu tutoe ni nzuri, lakini tujue kama hakuna utiifu, kutii ni bora, kutii ni heri kuliko hata kutoa dhabihu. Ni kwa sababu utatii neno la Mungu litakufanya hata ile dhabihu utatoa Tafadhali hebu tuitii, tuache kuchukua Mungu kama mchezo, tuache kuchukua Mungu kama ni kawaida, tuache kuchukua Mungu kama hajielewi. Anaposema kutii sauti yake, sikia ya kwamba hutaambiwa na mtu, hutasukumwa, ni jambo linatoka kwako. Unasikia utamtii huyu Mungu, watu wakikuona ama hawakuoni, wakubwa wakuone ama wasikuone, lakini unatii neno la Jehova katika jina la Yesu. Tukimalizia, tutasoma neno katika James. Tumalizie na hilo neno katika James. James chapter 1 verse 22. Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenyu. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu hatari kama kujidanganya. Na vile neno la Mungu linasema, huwezi danganya roho wako, huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Tayari unajua hiyo ni uongo, chenye unasema si hivyo. Huwezi kujidanganya. Jambo lingine, huwezi danganya Mungu, anakuelewa kabisa. Huwezi kumdanganya. Yule mwingine ni mwovu shetani, hata yeye mbinu zote anajua. Wewe huwezi kumshinda kujua ya kwamba unajifanya. Bwana apewe sifa. Shetani anaelewa kabisa ati ya kwamba hujaokoka, wewe ni kwenda kwa sababu kunaendwa, wewe unafanya hivi na usiku unafanya hivi. Anaelewa mambo hayo yote. Na kwa hivyo neno la Mungu linasema, basi kuweni watendaji wa neno, wewe wasiwe wala msiwe wasikiaji tu. Ati hapa tumekuja tumepiga hiyo kama ni story, masaa imeisha. Lakini kutoka kwa hiyo gate hakuna jambo hata moja litatimizwa. Hivyo ndio neno la Mungu linasema. Na kwa hivyo unaambiwa usijidanganye. Ni kwa sababu hata kama unafanya hivyo, wacha kudanganya moyo wako. Kuna Mungu anayeona sirini. Kuna Mungu asiyodanganyika. Kuna moyo wako hutaudanganya. Watakapokuwa wanaenda mbinguni, wewe kwa hakika utadanganya moyo wako ati wewe ni wa mbinguni. Ni kwa sababu unajua kwa uhakika kile umepanda, kile umeshughulikia, wewe ni kama kamilioni. Bwana pewe sifa. Ukienda kwa green unakaa green, ukienda kwa red unakaa pure red. Bwana pewe sifa. Usijidanganye, tii neno la Mungu vile linasema, ili Mungu apate makao ndani yako. Na kwanza inasema watakuja wote, tutapata makao ndani yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako. Tutakuja tuwaone malaika, enda na John, enda na Wairimu, malaika shughulikia mama yao, wewe malaika fulani shughulikia kina fulani, wale wa riches shughulikia utajiri wa hao watu, kwa sababu wakipata makao in the evening.
Mwema, yu mwema Yesu, yu mwema kwangu mimi. Oh, haleluya. Baba yangu wanitosha. Wewe utakuwa ukisema tu, na wao wamepata makao ndani yako, nao wako na mkutano. Mtu kama huyu anataka apande ndege, mtu kama huyu anataka awe na meli, mtu kama huyu anataka awe na shamba 100. Bwana apewe sifa. Hawatakaa kwako bure wakipata makao, wakipata tu nafasi, hakika watafanya makuu katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno limetuambia muwe watendaji wa neno, kama vile mlitenda mambo yanaonekana. Bwana apewe sifa. Hebu hayo yanaonekana vile, hata matendo ya wokovu wacha ionekane. Pahala popote utakuwa, ukikuwa na mapenzi wako, ukikuwa na wanarika wako, ukikuwa mahala pagani, ukikuwa katika sherehe gani, sikia ya kwamba utajulikana na utatenda kulingana na neno na utatii neno la Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo tusimame na miguu yetu, ni kwa sababu neno tumesikia, na kabla tumalize huu mwaka katika hali ya kutenda, hatutakuwa tukisikia tu, ni kwa sababu hatutajidanganya mioyo yetu kutoa dhabihu zisizopendeza Mungu, ni kwa sababu bado hatujampatia makao ndani ya mioyo yetu aweze kushughulikia. Kama ni ndimi zetu, tumwambie chukua kaa moto unichome tu mdomo vizuri, ili uweze kupata nafasi ndani ya maisha yangu. Nibadilishie mwenendo yangu, nipe marafiki watakaoniwezesha.